Tuangazie suala la ufisadi sasa, ambapo watu wanne wamehukumiwa kifungo cha miaka 5 kila mmoja ama walipe shilingi milioni 1.7 kwa ajili ya kuchukua fedha kutoka kwa afisi ya CDF ya eneo bunge la zamani la Eldoret South ambalo kwa sasa linafahamika kama Kesses katika kaunti ya Uasin Gishu. Miongoni mwa waliohukumiwa ni Nelson Kimeto, Silvon Bet, David Martin na Kellen Saina. Wanne hao wanatuhumiwa kwa kutekeleza uhalifu huo mnamo tarehe 6 Aprili mwaka 2010. Watu wengine wawili ambao wanahusishwa katika kitendo hicho ni katibu wa CDF Likuyani Wycliffe Shipwakula na Susan Njeri pia walikamatwa ama walihukumiwa na hatia na kuweza kutumiwa ama kufungwa kifungo cha miaka 3 kwa kila mmoja ama waweze kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kupotea ama kupokea hongo ili kutia saini cheki hizo. Hakimu mkuu wa Eldoret Charles Obulutsa alitoa hukumu hiyo.
In respect to the counts that were preferred, for the first count, it faces all the accused persons. Each shall pay a fine of 200,000 in default to serve 2 years imprisonment. For the second count, accused 1, 2, and 3, for having acquired a benefit, each will pay a fine of 260,000 in default 2 years imprisonment.